Lazima awe anajua hayo, awe anamjua Mungu, awe ni mwanafunzi kweli wa Kipentekoste ambaye anajua amekulia katika malezi. Maana kuna wale wengine ambao unakuta anatoka kwenye dhehebu lingine anakuja bado hajaishi vizuri katika malezi ya Kipentekoste. Kwa hiyo unakuta kukosea ni rahisi sana kuliko yule ambaye ameishi kwenye nini? Kwenye malezi ya Kipentekoste. Anajua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Lakini yule wa dhehebu lingine inakuta ni rahisi sana kukosea, si ndio? Haleluya. Lakini pia kiongozi wa EMC ambao tunasema kauli mbiu yake ni ishi kwa malengo, timiza malengo yako, lazima awe ana maadili mema. Kwenye EMC kirefu chake tunasema ni Ethic Education Motivation Club, si ndio? Ethic ni nini kwa Kiswahili? Maadili, si ndio? Education, motivation, hamasa. Afu club sasa ndo sisi wenyewe. Kwa hiyo hiyo inahusiana na nini? Maadili, elimu, uhamasishaji na sisi wenyewe. Sasa sisi ambao tunahamasisha watu, sisi ambao tuna maadili, sasa ndo tunajenga klabu yetu ambayo hiyo tunaita nini? Tunaita EMC, ambayo hiyo klabu ndo nimesema kwamba inahusika na nini? Kuishi kwa malengo, kutimiza malengo yako. Kwa nini? Kwa mwanafunzi wa sekondari na advance pia wanakuwaga nayo hiyo. Hivi kuna CASFETA Jenga hapo kwa Makanyaseki? Ni Tayomi tu. Sasa kuna watu wengine hapa, tupo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kuna watu wengine wanamaliza labda form 4, wanapangiwa shule nyingine, kule wanakutana na CASFETA mbili, ambao wanakutana na CASFETA Tayomi, CASFETA nini Jenga. Hiyo kwa sababu wewe umelelewa katika maadili ya Tayomi, inabidi ubaki kwenye Tayomi. Lakini Jenga watu wengi sana wanakimbiliaga Jenga. Na CASFETA Jenga tunasema kwamba ile yani imetengenezwa na dhehebu moja ambalo ni TAG. Sio kwamba ile ni inachukua makanisa yote yani ya Kipentekoste. Kwa hiyo ukienda kwenye CASFETA Jenga utakuta sana maadili ya TAG, yaani yale ambao wamejengwa jengwa jengwa ile, ndio maana inaitwa CASFETA Jenga. Lakini ukienda Tayomi, Tayomi ni chama ambacho kinachukua makanisa yote ya Kipentekoste, yaani yote yanayomwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe, ambayo yana roho wa kweli. CASFETA Tayomi haichaguagi kwamba eti huyu ni EAGT, huyu ni Mpentekoste. Hapana, yeye anashumu yote ni nini? Watu wa rika moja. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu ambaye ni nini, ni TAG wala EAGT. Kwa hiyo ukija kwenye Tayomi ujue kwamba wewe sio TAG, wewe sio EAGT, wewe ni nini? Ni CASFETA Tayomi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana kuhusu hapo? Na nakaribisha swali. Jamani, tutoeni maswali. Leo ndo siku ya kujibu maswali, maana hatutakutana tena. Kwa hiyo nakaribisha maswali. Kama kuna mtu hajaelewa sehemu, nakaribisha swali. Karibu.
Nilikuwa nauliza, umezungumzia kuhusiana na mahafali ya form 4. Nilikuwa nauliza yanafanyika lini, yaani kama umeshapanga tarehe.
Samahani kwa tarehe nimesahau kidogo, lakini mahafali yanafanyika tarehe 19 mwezi wa 10 2024 katika kanisa la KLPU Hedaru. Swali lingine.
Shiriki kuna anachotakiwa changia au ni hicho hicho cha tawi zima?
Unaruhusiwa pia kuchangia, lakini kwa sababu wewe ni memba wa Makanya inabidi utoe katika tawi lako, na tawi ndo litafanyaje, litafikisha kule 40,000. Lakini pia kama itakuwa inaongezeka, maana unakuta ukipeleka barua kwenye makanisa wanakupa hela zaidi, sio kwamba inabaki kule, ila hela ni kwa ajili ya mahafali. Yote tunaomba jamani ifike kule, maana kuna vitu vingi tunafanya mahafali ya kanda, na kanda sio ndogo, kanda ni kubwa. Kuna hapa Makanya ambao ndo nyie hapo na wenyeji wenu ambao watawasindikiza, kuna mabilioni watainiwa pamoja na nini na wenyeji wao ambao watawasindikiza. Kwa hiyo gharama zitakuwa ni kubwa. Kama hela itazidi, tunaomba ifike kule kwa sababu ni ya mahafali. Swali lingine,
Nilikuwa nauliza kuhusu Joint Mass ni lini au ni mwezi wa ngapi?
Joint Mass inapangwa na tawi kama mtapanga kitawi, lakini kuhusiana na kanda, tarehe itakuja kutoka kule kwa viongozi na mtaletewa kwamba ni tarehe ngapi. Lakini mkitaka kupanga kitawi mnapanga tarehe yenu, yaani inakuwa kama ni kawaida tu, mnafanya ibada ya nini ya kawaida, lakini tarehe mnapanga nyie. Lakini ikiwa ni kikanda, taarifa itakuja kutoka kule ambayo itawaita na itawapa taarifa. Sawa, swali lingine tumeelewa kuhusu hapo. Kuna mtu mwenye shida kuhusu EMC? Nataka EMC ije sasa hivi katika Makanya Seki kwa sababu naona EMC haijaanzishwa. Ni kweli? Naomba EMC, na leo tutachagua viongozi wa EMC kwa sababu hatutaki EMC ife, kwa sababu EMC ndio inaamsha wanafunzi kutoka katika kiwango hichi kwenda hichi. EMC inahamasisha zaidi kuhusu elimu, maadili mema ya mwanakasfeta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamtoa mwanafunzi kutoka kipengele hichi kwenda hichi. Mwanakasfeta alikuwa ni mtukutu shuleni, lakini kupitia EMC inaweza ikamfundisha. Na naomba viongozi wa EMC sana mpate kufuatilia kila mwanakasfeta, lazima awe na maadili mema, asiwe anajiita mwanakasfeta alafu tunakuwa na wanakasfeta wenye sifa mbaya ambao haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewa kuhusu hapo?
Mimi ningependa nani uelezee kuhusiana na nafasi kidogo ya EMC, maanake tumeshajua maana, tushajua viongozi wanatakiwa waweje, lakini tuelezee kidogo yani ina iweje yani ndio shule.
Sawa. EMC iweje? Kuna kuwaga na wiki za EMC ambazo zinatokaga, taarifa inatoka nahisi inatoka mkoani, maana kuanzia mkoani tuna viongozi wetu ambao kuna makamu mwenyekiti wa EMC mkoa, tukija kwenye wilaya pia tuna kiongozi wa EMC wilaya, tukija kwenye kanda pia tuna kiongozi wa EMC kwenye kanda, tukija pia kwenye tawi tuna kiongozi. Kwa hiyo EMC inakuwaje? EMC inakuwepo unakuta tuko kwenye ibada za vipindi vya dini, si mnavyo? Ibada ya vipindi vya dini unakuta lazima, yani hii ni lazima kipindi cha EMC kiwepo ili kihamasishe nini wanafunzi kuhusu EMC. Tumeshaelewa kuhusu EMC, siishi kwa malengo, timiza malengo yako, ni maadili na kuhamasisha nini wanafunzi, si ndio? Sasa kipindi cha EMC ni lazima kiwepo na ni lazima kiongozi apange kipindi cha EMC katika kipindi cha dini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni hivyo, lakini pia kipindi EMC pia inakuwaga na wiki ya EMC ambayo inatokaga kutoka mkoani. Unakuta wiki nzima hii ni wiki ya EMC. Kwa hiyo watoa hudumu katika ibada watakuwa ni viongozi wa EMC na watu wao ambao amewapanga. Viongozi wa EMC ndio watakuwa Shika hiyo wiki watakuwa wanahamasisha, mnaweza hata mkawa mnafanya injili, mnapeleka, mnatoka tawini kwenu mnaenda kwenye tawi kwenye chama kingine. Mfano kuna chama cha nini ASA kipo, unatoka CASFETA unaenda ASA, unaenda unapiga injili, unahamasisha wanafunzi wawe na maadili mazuri. Hiyo ndo tunaita wiki ya EMC. Yaani wiki nzima inakuwaga kuanzia Jumatatu hadi Jumapili ndio inapokuwaga kila siku, lakini kama itakuwa vice versa sijui. Lakini hiyo wiki inakuwapo, yani viongozi wa EMC mnakuwa sharp. Hiyo ni wiki yenu, mnapeleka habari njema kwa nini? Kwa watu wengine. Mnahamasisha kuhusu EMC wapi? Tawini kwenu. Hiyo ndio inakuwa EMC ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekujibu. Swali lingine. Karibu.
Nilikuwa nasema hivi, klabu, yani EMC si kama ni klabu. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kama tunaruhusiwa kuingia wote, mtu ambaye hajaokoka anaruhusiwa kuingia au ni sisi?
Bwana Yesu asifiwe. EMC kwa ninavyojua mimi, EMC imekuja kwa ajili ya wanakasfeta, lakini sijui kwa hilo ipo kwa ajili ya wanakasfeta. Ndio ninachoelewa hivyo kwamba wale wanakasfeta wataenda kupeleka habari kule, lakini pia akijisikia kuingia, unajua kuna ile kutangaza injili mtu akaokoka, si ndio? Akajisikia kufanyaje, kushiriki na sisi kwa CASFETA, huyo mtu unampokea kwa sababu hiyo ni moja ya nini, ya utumishi, si ndio? Unamuokoa mtu kutoka huku unamleta huku, anaruhusiwa kabisa kuwa mwanakasfeta, na pale ambapo atataka kuwa mwanakasfeta ndipo atapojiunga na EMC, kwa sababu EMC iko kwa ajili ya nini? Ya wanakasfeta. Swali lingine jamani, muda unaisha, tunataka tuendelee. Tumeelewana kwa hiyo, si ndio?
Ndio.
Tumeelewana.
Amina.
Kiongozi wa maombi alikuwa ni nani? Kiongozi wa maombi ndio huyo huyo. Amina. Basi kwa wakati huu nitamkaribisha Samueli au mwenyekiti wa wilaya atoe matangazo machache, alafu tutaingia kwenye uchaguzi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiukweli nimesahau kuhusu Tayomi. Nimesema kwamba kuna EMC, CASFETA, Tayomi pamoja na Tayomi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tukiongelea kuhusu moto wa Tayomi, Tayomi tunasema change the life of the youth to change the world. Yaani tunaishia pale katikati. Hatuendelei I first then others. Sawa? Tunaishia pale change the life of the youth to change the world. Sawa, kuhusu Tayomi ndo hivyo inahusika na kubadilisha kijana na abadilishe ulimwengu. Lakini pia tumesema Tayomi inachukua makanisa yote kama nilivyoongea kwamba Tayomi hii ni chama ambacho kinachukua wote wanafunzi wa sekondari pamoja na O level pamoja na A level, wanakuwa wanakusanyika wanamwabudu Mungu wa dini zote za Kipentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maelezo zaidi, mwenyekiti ambaye ndo anasimamia wilaya hii, japokuwa yupo kule lakini anasimamia wilaya hii ya Same, ataeleza zaidi kuhusu Tayomi. Jamani, tumpigie makofi wakati hapo.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mchungaji, viongozi, Wanafunzi wote ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa.